Yanga oye! Yanga oye! Kwa niaba ya kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga na kwa niaba ya kamati ya hamasa ya klabu ya Yanga na kwa niaba ya mdhamini mkuu SportPesa na kwa niaba ya wanachama na wapenzi wote wa Yanga, karibuni sana kwenye shughuli hii ya leo. Awali ya yote nitoe shukrani zangu kwa kamati zote na wapenzi wote ambao wamesubiri kwa muda mrefu tukio hili la leo. Katika ahadi zetu wakati tunagombea, sasa hivi tulikuwa tumeanza uongozi miezi mitatu haijakamilika. Moja ya ajenda yetu namba 4 ilikuwa ni kusimamia utawala bora na uadilifu. Sasa moja ya eneo hilo ilikuwa ni kwenye masuala ya manunuzi ngazi ya klabu. Kwa hiyo ilipokuja swala la nembo, tuliamua kwamba ni lazima tenda itangazwe na mshindi apatikane, na nafurahi kuwatangazia mbele yenu kwamba mshindi ni GSM na kazi hiyo ameshaifanya. Sasa nini maana yake kuwa na jezi rasmi? Wakati nafanya kampeni mkoa wa Dar es Salaam, matawi mengi niliyozunguka, wengi walikuwa na usemi huu kwamba sasa hivi hatununui jezi za Yanga kwa sababu klabu hainufaiki. Ni afadhali niende uwanjani nilikuwa nimevaa shati langu la rangi yoyote, lakini sio kuvaa jezi ya Yanga kwa sababu hatimaye klabu hainufaiki. Kwa sisi hilo tulilipata kama uongozi na tumefanya haya ambayo tumefanya kwa uwazi, mshindi amepatikana na hatimaye kama nilivyosema wenyewe, kwa mara ya kwanza tunakuwa na jezi rasmi ambayo klabu inanufaika. Ombi langu kwa leo na maeneo yote ambayo nilikuwa nimeshapita ni kwamba tujitahidi sana kuanzia leo, basi jezi rasmi ni hizo jezi ambazo ziko mtaani zenye nembo ya Yanga, tujue kwamba hiyo ni sumu na hizo hazitakiwi zinunuliwe, kwa sababu ukinunua zile jezi ambazo tayari zipo nje hizi mbili hapa, utakuwa umeshapoteza na utakuwa wewe klabu yako pendwa huihudumii. Baada ya kusema hayo, nisiwachukue muda wenu mrefu, ni kwamba tumejipanga, miezi mitatu haijakamilika, lakini tumeonyesha dira, nataka tuelekee wapi. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wanachama na wapenzi wa Yanga kwamba maelekezo yote ambayo kamati ya hamasa na kamati ya utendaji tumekuwa tukiyatoa, wananchi na wapenzi wamekuwa wakishiriki kikamilifu. Mfano rahisi tu ni hii wiki ya mwananchi, nadhani wote ni mashahidi, nchi nzima shughuli zinaendelea, nchi nzima kila mmoja amejitokeza na kila mmoja anahakikisha kwamba kwenye eneo lao kuna shughuli moja au nyingine, na kama alivyosema mkurugenzi wa SportPesa, basi hata yeye kwenye tawi lake pengine alikuwa amesinzia, sasa ile hamasa imerudi na wanarudi tena kuihudumia klabu. Kwa hiyo ni jambo jema, lazima tuendelee nalo. Klabu tumefurahi kwamba shughuli imefanyika vizuri, na kama nilivyosema, basi sisi kama uongozi tumejitahidi kusajili wachezaji kulingana na mahitaji ya mwalimu. Hakukuwa na mahitaji ya mtu yeyote, mjumbe wa kamati, na hakukuwa mtu wa kati. Mazungumzo yalikuwa wazi, aliyowahitaji amewapata, na hata juzi baada ya kuona kuna mapungufu aliyehitaji striker ambaye tayari ameshafika na yuko kambini. Kwa hiyo tuna imani kwamba kama wale wachezaji na benchi la ufundi watapata support ya kutosha, manake mahitaji yao yote wayapate, watafanya vizuri. Baada ya kusema hayo, nizungumzie sasa swala la mwisho ambalo ni swala la mkutano mkuu wa SADC, kwa sababu sisi ni Watanzania, mkutano huu haujirudii. Nitoe wito tu.
Na lazima sisi sponsors pamoja na wananchi na vile vile waandishi wa habari tuandikeni habari ambazo ni very positive, mkiwasaidia viongozi wa Young Africans kuweza kutimiza yale ambayo wako nayo. Wana mambo makubwa na plans kubwa, na kuna mengine mimi nayafahamu, siwezi nikasema kwa sababu sihusiki, lakini nimeyaona ni mambo ambayo unajua kwenye mashughuli kama haya vijembe saa nyingine vinaruhusiwa. Katika mashughuli kama haya watu wengine wanasema iga, lakini hao mabwana wamefanya vitu tofauti kabisa kabisa na hayo ya kusemwa kwamba yaigwe. Sio kama mnanielewa. Sasa Young Africans wanakuja na themes tofauti tofauti ambazo zitasaidia football administration, zitasaidia engagement za fans wake na wanachama wake.
Na kutokana na hilo naona Young Africans inaleta mapinduzi makubwa katika football administration katika nchi ya Tanzania. Hongereni sana kwa hilo pia. Sasa tukienda kwenye mkataba wetu, kusema kweli tumekuwa na mazungumzo ya jinsi gani ya kuweza yatakuwa yanaendelea. Tumezungumza katika hatua ya kwanza, lakini tunaboresha vipi mikataba yetu na mahusiano yetu ili iweze kuwa ni chachu kubwa sana ya kuweza kuleta maendeleo ya Young Africans yenyewe, lakini football katika Tanzania. Mtaona kwamba Young Africans leo nasikia mtazindua na jezi. Ni jambo ambalo kwa wale ambao wana Yanga wanafahamu kelele nilizokuwa nikipiga mwaka jana katika msimu wa mwaka jana na mwaka juzi kwamba nembo ya Young Africans imekuwa ikichezewa. Na nilipata bahati ya kuzungumza na mwenyekiti siku za kwanza kwanza kwamba nembo ya Young Africans ni nembo kubwa iliyohangaikiwa kwa miaka mingi kuwa hapa ilipo. Lakini watu wengi wamefanya mzaha juu ya nembo ya Young Africans. Nafurahi kuona kwamba sasa ile ndoto ambayo tulikuwa tukifikiria ya Young Africans, hasa vifaa vyake zikiwepo replicas na vitu vingine, vitakuwa na utaratibu maalum wa kuweza kuuzwa. Sidhani kama tutaziona tena katika mieme. Mimi nawapongeza. Na hapa usichoke kutupa mkono mzee, maana umefanya kazi kubwa sana. Hakika umefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu kuna watu walijitajirisha sana katika eneo hili. Na ingawa SportPesa ilikuwa inapata mileage, unajua kwa kila jezi ikivaliwa na sisi tunafurahi, lakini tungependa zivaliwe jezi ambazo ni sahihi, sio kila jezi. Hivyo na hili natoa rai kwa wana Young Africans na wapenzi wa mpira wa miguu, jezi, na haya yatasemwa na wenyewe, lakini wanunue jezi ambazo ni rasmi. Kwa kufanya hivyo tutaipa heshima Young Africans na nembo ya Young Africans, lakini faida ile itakuja ndani ya klabu Young Africans. Na jambo hili linanitekea hatua yangu ya mwisho, nayo ni kuwatakia kila laheri Young Africans katika msimu unaokuja. Wamefanya kazi kubwa kutengeneza timu ambayo naiona ni winning outfit, na kuna kila sababu. Mimi kwa wale watu wa zamani wanajua kuna mtabiri mmoja anaitwa Sheikh Hussein, alikuwa akitabiri mambo yanayokuja mbele. Tarimba basi natabiri safari hii Young Africans tutavaa mashati na mambo yao, kwa sababu viongozi hawa hawakusajili kwa utashi wao, wamesajili kwa utashi wa mwalimu na benchi la ufundi. Na hiyo ndio njia moja ya kuweza kutengeneza winning outfit. Tofauti na wengine, wakisikia mchezaji fulani mzuri wanamkimbilia, mchezaji fulani Yanga kaja fulani, tunataka kumsajili fulani, wanamkimbilia. Wenzetu Young Africans wao wanaangalia vigezo na wapi wawasajili, na kwa hakika wamefanya kazi moja kubwa sana ambayo itatusaidia hata kunyanyua mpira wa Tanzania. Naamini wale wachezaji waliokuja wa nje watakuwa ni kichocheo kwa wachezaji wetu wa ndani kuweza kutap talents za hawa wachezaji wa nje ili waweze kujiendeleza wao wachezaji wa ndani na hatimaye kuweza kuwa na timu ya taifa nzuri zaidi, kwa sababu Young Africans ni timu naweza nikasema imeonyesha ni jinsi gani inaweza katoa talent chini kwa mwaka mmoja mtu akaqualify kucheza katika timu ya taifa. Yule kijana boxer ni mfano mmoja mzuri sana, na naamini mwaka huu tutatoa wengi, maboksa wengi. Boxer sio pikipiki, yule mchezaji wetu yule, watakuwa wengi kwa sababu Young Africans inalea vipaji. Hongereni sana Young Africans, nawatakia kila laheri katika wiki hii ya SportPesa, wiki ya wananchi. Asanteni sana.
Sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, waandishi wa habari, habari za mchana. Tumepata fursa hii, naweza kusema tunaingia kwenye historia kuwa GSM ndiyo kampuni ya kwanza katika historia ya Dar es Salaam Young Africans kuwa mzalishaji na msambazaji halali wa jezi za Dar es Salaam Young Africans kuanzia mwaka 1935 klabu hii ilipoanzishwa. Ziende kuinufaisha klabu ya Yanga. Ndugu waandishi wa habari na wote mliohudhuria hapa, mkataba huu ambao umesainiwa kati ya GSM na Dar es Salaam Young Africans Utakuwa na maslahi makubwa na klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans, na hamjapata kuona duka la vifaa vya kisasa vya klabu katika nchi hii zaidi ya hiyo kitu ambayo mtaiona mwaka huu. Tunataraji kufungua duka la kisasa litakalouza equipment zote za michezo zenye lebo ya Dar es Salaam Young Africans. Nirudi kwenye maslahi. Maslahi ni muhimu sana, especially tumeona miaka iliyopita watu walikuwa wanatengeneza jezi katika njia ambazo sio sahihi. Jezi hizo zilikuwa zinaingia mitaani, watu wananufaika, klabu kama klabu hainufaiki. Kwa initiations ambazo zimeanzishwa na uongozi ambao uko madarakani pamoja na kamati chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Mavunde, imeonyesha kuirudisha klabu hii kwa wananchi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.